Pata, unazungumzaje katika hiki ambacho kimetokea katika mchezo wa leo?
Ara sijakusikia unasema.
Matokeo yametokea, mmefungwa. Katika matokeo haya ambayo yametokea, unazungumzaje hiki ambacho kimetokea leo?
Nazungumzia tumefungwa, yes, na sisi tunaenda kuwafunga kwao. Yes.
Unadhani kwa kiwango mlichokionyesha na wao walichokionyesha kuna uwezekano mkaenda kupindua meza?
Kiwango kwa kweli hawa wapanda ngamia kiwango hawana kikubwa hivyo, ila tunaweza nikasema sometimes kwa sababu na mvua, so it's too much raining. Yaani unajua mvua hata kama ukiwa fundi vipi ni lazima tu sometimes unapata hiyo, lakini hawana kiwango eti kikubwa vile cha kutusumbua vile ambavyo tunaenda kwa Algeria. You guys subirini tu, tunarejea na kombe hapa.
Kumkosa Aucho inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimechangia kupata matokeo haya. Na
Hamna kitu kama hicho Mario, hakuna kitu kama hicho. Walisemaga Faisal na tumesogea mpaka tumekuja tumeingia final sembuse Aucho, hakuna kitu kama hicho.
unamzungumzaje Mayele? Amefunga goli lake na hapana shaka kumhakikishia kuchukua kiatu cha ufungaji bora.
Mayele ni zaidi ya kumzungumzia. Yes, he's the best than the best. Yani naweza nikasema kwa East and Central Africa bado sijamuona kama Mayele. So he's a good, very good. Na pia vile usimsahau Morrison. Morrison alivyoingia amebadilisha mchezo. Morrison ametoa nini ile basi Mayele amepiga. Na if God wish Morrison hata ile mwisho ile pale angemalizia tungeenda 2-2, lakini it's not bad. You guys wait, tunaenda huko Algeria. Sisi tunarudi mara na kombe.
Baadhi ya watu wanalaumu kwamba kocha Nabi leo kachelewa kufanya sabu, angefanya mapema huenda tungeona mabadiliko ya kutokea.
Yeah, that is true pia kwa sababu hata mimi sijaona sababu ya Morrison kuingia, Morrison kuchelewa kuingia sana. Kwa sababu Morrison ni bingwa wa kusababisha penalty. Morrison ni bingwa wa kufungaga zile za mchomoko, zile za mbalimbali. Morrison ni mzoefu zaidi. Azimeona ameingia dakika ngapi zimebaki zile, lakini mchezo pia ulibadilika. So haikuwa luck yetu. Let us wait the next match. Yes.
Kwa mara ya kwanza, fainali ya kwanza leo hii katika dimba la Mkapa, Yanga ameweka historia hii. Pengine katika hili una kipi cha kuzungumza? Unajisikia vipi fahari ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Mimi bado najisikia fahari tu, fahari zaidi kwa sababu leo East and Central Africa wanawaangalia Yanga, wanaangalia klabu yangu, wanaangalia nchi yangu. Kwa maana hiyo wanaizungumzia Yanga, wanaizungumzia Tanzania, mara wanamzungumzia Mama Samia, wanazungumzia sisi wa Tanzania kwamba we are good. Hapa tulipofika ni zaidi ya ushindi. So we don't care matokeo tutakayoenda kuipata Algeria, lakini huko Algeria mara tunarudi na ushindi. We feel proud of Yanga, we feel proud of GSM pia, we feel proud of Mama Samia Suluhu Hassan, we feel proud of ourselves. Yes, kwa sababu there is no team or club without my fans, mashabiki. Malkia wa Yanga, Toki Wenceslaus, bye bye Ren.